Sasa kwa swali lako kusema kwamba nilikuwa nikichangia na watu walikubali sana hoja yangu. Ni kweli. Hoja yangu ilikubali na watu walinitafuta sana, nilizungumza nao sana. Na hii hoja si kuna watu walielewa vibaya ya kwamba watu wanaingia bila mpangilio. Na nilisema hivi ni visiwa vinatakiwa kulindwa. Mimi sikusema hivi kwa ubaguzi. Nilisema hivi kwa sababu nchi yoyote hasa visiwa nafasi yake huwa ni ndogo sana. Ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo na watu wanakuwa. Sasa kama hutavilinda wale wananchi wa visiwa vile vyovyote husika watakuwa hawana, mwisho wake watakosa mazingira. Mazingira gani? Mazingira ya kazi, mazingira ya kuishi. Sasa hivi mimi nilisema kabla, lakini ukienda Zanzibar pale sasa hivi, yaani Unguja, wenzetu sasa hivi wengi sana wanashindwa kununua viwanja vya kujenga. Sasa hiyo ni athari moja ndogo tu ambayo imejitokeza. Lakini kabla ya kuingia kwa wingi wageni kutoka nje, ilikuwa mgeni kumtoa pale Unguja mjini kumpeleka shamba sio chini ya $100. Sasa hivi mgeni kumtoa pale kumpeleka Makunduchi ni shilingi 50,000. Maanake hayo mafuta tu ni shilingi 30,000 mpaka 40,000. Atapata shilingi 10,000. Maanake hamna kitu. Kwa hiyo ina maana Wazanzibari sasa hivi hawafaidiki na utalii. Hii ndio hoja yangu ya msingi. Sio kwamba hatuhitaji wageni. Wageni ndio wanaokuza uchumi wa nchi, lakini kwa misingi maalum. Sisi wenyewe tunakwenda nje, tunalipa visa, tunalipa ushuru. Na wao tunataka tuwatambue. Wewe ni mgeni, unatakiwa ukija hapa tukujue unafikia wapi. Sawa? Unakuja kufanya kazi gani? Umenunua nini? Kama sisi tunavyokwenda, umekuja na pesa, hizi pesa zinakuja kufanya kazi gani? Hapo ndio tunaweza kujua kwamba huyu ni mgeni, huyu ni mwenyeji. Sasa katika kategori kama hiyo, kuna vitu ambavyo anaweza kufanya mgeni, kama mfano hizo kazi wanafanya saizi. Ukienda pale Warundi wapo, Waganda wapo, Wakenya wapo, ndio wana dereva wa kupeleka watalii. Sasa hiyo sio haki. Sisi kwao huko tukienda hatufanyi, na tunakwenda tunakaa hata miezi miwili mitatu. Visa kikomo cha kwanza ni miezi mitatu. Kwa hiyo watu wanakaa. Kwa hiyo nikwambie kwamba jambo hili mimi nilileta sio kwa ubaguzi, lakini ni misingi ya kulinda haki zake mtu. Kuna mambo mengi ya kuzungumzia ku clarify jambo hilo na isionekane kama ni ubaguzi. Lakini muda kwa sababu hautoshi, lakini hilo nilokuambia ni mifano tu hiyo michache. Na hili jambo sio geni. Mimi mwenyewe na umri wangu huu, ilikuwepo pasipoti hapa ya karatasi. Ukitaka kwenda Dar es Salaam unachukua karatasi, unachukua kwa sheha, unaenda kuchukua hapo, unaenda migration, unapewa karatasi, unasafiri. Ukifika kule unagongewa. Tena ilikuwa inasimamiwa zaidi hapa Zanzibar. Ukirudi kule Dar es Salaam kutoka sio tatizo. Ukirudi hapa umechelewa wiki moja unakamatwa. Kwa nini? Umeondoka, umezidi siku. Kwa sababu hapa alikuwa amepewa siku. Sasa huo ulikuwa ni utaratibu wa kawaida, mbona watu hawakuhama? Na hili jambo sio la gharama, kwa sababu tukizungumza pasipoti sio lazima pasipoti buku, hata ya karatasi ni pasipoti, si kama kibali tu. Anaondoka pale, anakwenda tu pale pale. Bwana wewe si Mtanzania, umeonyesha kitambulisho chako cha Mtanzania. Pale pale tu bandarini. Anaonyesha kitambulisho cha Mtanzania, anapewa, ana print tu, sign hapo anapewa. Akifika pale anapewa siku, pa siku zako zimeisha, unaenda kwenye taasisi husika unaongeza. Hujaambiwa ulipe chochote kama we ni Mtanganyika. Hujaambiwa ulipe chochote. Wewe tu ujulikane upo hapa kwa kazi gani basi. Na visiwa vinahitaji kulindwa tu. Sisi tumeamua kuungana kwa sababu kubwa sana ya ulinzi. Leo mbona tumeachia huru, watu wanapita. Kwa hiyo mimi bwana, hiyo ndio idea yangu.